Nazungumza mangine, lakini kubwa zaidi ni kutoa ufafanuzi kutokana na kauli niliyopata au taarifa niliyopata kutoka kwa dada zangu ambao wanaishi katika taifa la Omani. Watu wengi wamekuwa wakinifuatilia sana katika YouTube, katika TikTok na katika mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo dada huyu yeye alitaka kuwanunulia watu dawa, kuwasaidia tu kutokana na changamoto wanazopitia wagonjwa. Lakini mtu anayetaka kumnunulia dawa anaishi katika taifa la Burundi, yeye yuko Omani. Bahati nzuri Omani nina rafiki yangu mmoja ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Kutokana na uaminifu wake, ukweli wake, niliamua kumpelekea dawa zile, lakini hasa nilikwenda mimi kwa niaba ya kufanya kazi, lakini dawa zile zikachelewa kufika kwa sababu zilipitia Dubai, zikakwama sana Dubai. Kwa zimekuja ndio siku mimi nataka kuondoka kutoka Omani kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Kutokana na ukaribu wangu mimi na huyo rafiki yangu au ndugu yangu kwa lugha nyingine, nilimwachia dawa zile. Lakini na yeye kutokana na mchango mkubwa anaotoa kwetu alinunua dawa zile ili mimi nisikose kupata kile nilichokuwa na kihitaji. Dawa zile akabaki nazo yeye. Kwa hiyo mtu akinitafuta katika taifa la Omani huwa namshauri aende kwenye ofisi yetu ambayo ipo Omani, au kwa mwakilishi wetu ambayo yuko Omani, yeye anamhudumia dawa hizo. Sasa dada yangu huyu wa pili ambaye yeye anataka dawa hizo kuwachukulia watu ambao anataka kuwasaidia katika taifa la Burundi, akawa anazungumza nao, akawaambia habari ya dawa hizo. Wao wakamwambia, dada usihangaiki, dawa hizo Burundi ziko nyingi sana. Yeye akakataa katu katu, ikabidi anitumie salamu hizo. Nikafikiri ni vyema niziweke kwenye kipindi hichi ili iwe salamu kwake na salamu kwa watu wote wanaotumia mitandao ya kijamii. Nitolee ufafanuzi kauli hii iliyotoka Omani kupitia audio iliyotumwa kutoka jijini Bujumbura, Burundi. Kwanza naifahamu Burundi vizuri sana. Wakati wa utawala wa Mwinyi ndio alikuja kututoa sisi Burundi kutokana na machafuko yalipokuwa yanaanza. Nikiwa naishi au nikipenda kutembelea sehemu moja inaitwa Buyenzi, barabara ya 24, 25, nikipenda kuishi hapo. Marafiki zangu wengi walikuwa hapo. Kwa hiyo Burundi najua vizuri, Rohero, Bwiza, Nyakabiga kule. Hasa pale Nyakabiga kuna nyumba ambayo mama yetu alikuwa akiishi pale. Alihama kutoka Tanzania akaenda kuishi pale Nyakabiga. Kwa hiyo Burundi naijua, Warundi nawajua vizuri sana kwa sababu nimeishi miaka mingi kule na nilikuwa nikitembea nikipenda sana kwenda na kurudi. Kipindi hicho miaka takriban 30 iliyopita au 25 iliyopita nilikwenda sana katika taifa la Burundi. Kwa hiyo unapozungumza Warundi nawajua vizuri nje ndani. Sasa nijibu haya niliyoambiwa na dada yangu, na nitamtumia klipu hii ili na yeye aisafirishe Burundi kwa watu wanaosema 4A9 iko nyingi Burundi, 4A5 iko nyingi Burundi, lakini inasaidia tu, haitibu kabisa. Haya ni maneno nimeyasikia kutoka kwa ndugu zangu wa Burundi. Kilichonifanya nilicheka tu kwa sababu ni watu ambao mimi nawajua. Sasa nahadisia kilichotokea. Kila mwaka nina kawaida ya kwenda mkoani Kigoma. Kuna baadhi ya marafiki zangu, hasa msikiti wa barabara 20 pale, walikuwa na migogoro katika mambo yao ya kimisikiti. Nikamwita yule mmoja kati ya watu wa migogoro hayo, nikamwona huyu hana kazi tena, anaitwa Mdida. Nikamwelimisha namna ya kuwa agenti katika taifa la Burundi, na nilimtangaza nikiwa Kigoma, na nilimleta kwa nauli yangu kutoka Burundi kuja Kigoma, na nikampa nauli ya kurudi. Nikampa sharti moja tu, nikamwambia nitakufunza kazi hii, lakini kawahudumie watu kwa uadilifu wa hali ya juu. Usikimbilie kwenye tamaa, na lazima utupe mrejesho.
Ukishindwa kutupa mrejesho, maana yake hatutoendelea kufanya kazi na wewe, kwa sababu hatutaki mtu amdhulumu mtu. Katika kitu ambacho sipendi katika maisha yangu ni kuwafanya watu wapumbavu. Maradhi yasimfanye mtu akawa dhalili. Hakuomba kuugua, ni bahati mbaya au mitihani imemkuta au ameshindwa kudhibiti hisia zake, ndio maana amekutana na changamoto hiyo. Na kuna mtu yuko Burundi kanipigia simu analia, ananiambia tokea apate umri wa miaka 21 hajawahi kufanya mapenzi aina yoyote yale, lakini ameenda kukuta ni mwathirika. Amepima hospitali mwathirika, analia, anaomba nimsaidie. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu ambaye anaitwa Mdida anakaa barabara 25 nafikiri, nyumba karibia na ule mto ule wa Burundi ambao unakwenda baharini. Alivyoshindwa kufanya kazi hivyo, nikamwambia sasa tunakustopisha, kwa sababu hata ukiwa rafiki yangu hatuwezi kufanya kazi na mtu ambaye si mwadilifu. Kwa hiyo tukalisimamisha hilo. Kwa kilichotokea ni watu walikuwa wanatengeneza mithili au mfano wa kile ambacho sisi tunakitengeneza, wakawa wanawauzia watu kwa kusema sisi ni mawakala au sisi ni maagent wa T.R Msigwa. Lakini wengineo, baadhi yao kwa lugha nyingine, wakawa wanapiga direct kwangu kutaka ushahidi. Nawaambia jamani, sisi Burundi kwa sasa hatuna mwakilishi. Hatuna mwakilishi yote katika taifa la Burundi. Kama kuna mtu ana kopi, hiyo ni shauri yake, atajuana yeye na Mungu wake, lakini sisi hatupeleki dawa Burundi, isipokuwa kuna baadhi ya Warundi, madereva magari makubwa na wengineo, wanafunga safari kutoka Burundi, wananifata Dar es Salaam, wananunua dozi, na tumpi zaidi ya dozi moja. Ni dozi moja, na bei inayotajwa Burundi kuwa ni 150,000 ni uongo wa hali ya juu. Si hatuuzi dawa 150,000. Hawa ni watu ambao kwa kweli walikuwa kwetu si waadilifu, tukakataa. Kama wametengeneza kopi, mimi sina shaka juu ya hilo. Najua watu wengi wanaweza wakafanya hivyo, lakini 4A9 inayotoka Burundi kwa picha inayotoka Burundi si halali na wala sio ya T.R Msigwa. Hiyo labda ni hao jamaa zetu ambao kweli ni marafiki zetu ambao niliwaita na nilimtangaza. Ukienda kwenye YouTube utaona nilimtangaza tukiwa Kigoma Mwanga, nikiwa kwenye gari yangu, ambaye nikamtangaza kuwa atakwenda. Nilifikiri na nilidhani kiapo alichoniapia atakiheshimu na atadumu nacho, lakini najua maisha yanawafanya hata wanasiasa wengi wanashika misahafu, wanashika Biblia, waongo kama wao hakuna, wanafanya mambo ya hovyo kweli kweli. Haya ni mambo ambayo tumeyaona. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu mnaokaa katika taifa la Burundi, taifa la Rwanda, Kongo, hatuna agent yoyote, na mnachouziwa mnauziwa kitu feki na hakipo. Lakini namba yangu inajulikana wazi. Ukienda kwenye Google namba yangu utaipata, ukienda kwenye YouTube ndo kadhalika, mitandao yote, hakuna sehemu ambayo namba yangu haipatikani. Na nirudie kusema ndugu zangu wa Burundi, namba yangu ni 0752819047. Unachouziwa na mtu yuko Burundi, thibitisha kwa namba hiyo. Ikiwa ni ya kwetu tutakwambia ni ya kwetu, ikiwa feki tutakwambia hiyo ni feki. Nafikiri hilo ni jambo liko wazi kabisa na ni njia iko wazi kabisa. Na klipu hii tutamtumia ndugu yetu huyu yuko katika taifa la Omani, na yeye ataiforward hiyo kuipeleka kwa ndugu zetu walioko katika Burundi, na tutaieneza taarifa hii katika jiji la Bujumbura ili watu waweze kujua kuwa wanaotengeneza hao ni wezi, ni wezi, na sio wezi tu, wana sifa nyingi, lakini kikubwa zaidi mnajua maisha ni magumu. Kwa watu wanatumia vimvuli vya watu, nafasi za watu kusema uongo. Hili ndio jambo ambalo nimeona ni vyema katika mazungumzo yangu ya leo nilitolee ufafanuzi. Na katika taifa la Omani ni mtu mmoja tu ambaye ndio nimempa mamlaka hayo, na mimi namwamini sana kutokana ni mwadilifu sana. Bibie huyu ambaye tumempa dawa hizo ni mkweli, lakini ana hofu ya Mungu, ana hofu ya Mungu, si mtu mwenye tabia mbaya hata kidogo, si mtu mwenye tamaa hata kidogo, ni mtu anajitolea kwenye 4A9.
Bibie huyu rafiki yangu kutoka katika taifa la Omani ni mtu ambaye anajitolea sana kwenye 4A9. Na mimi zamani nilikuwa namuuliza, vipi unapata tabu, unahangaika? Anawapa watu dawa bure Omani, wakati mwingine anawafata, wakati mwingine kwa gharama zake kuwajulia hali. Anaonesha utu na ubinadamu aliyokuwa nao. Ndio maana nikatangaza namba yake, nikasema anayetaka dawa, hata kitabu nimeandika kitabu cha mara ya pili. Niliandika kitabu cha mara ya kwanza, nikaandika kitabu cha mara ya pili, nilimpa kopi yeye ili akichape na awasambazie watu ambao wanahangaika kila kukicha kutafuta suluhisho ya changamoto zinowakabili katika safari ya maisha yao. Sijapata fursa ya kukifasiri au kukieleza kwa undani kwa nini nimeandika kitabu hicho, kinawezaje kumuonesha mtu dira ya safari ya maisha yake, kinawezaje kutatua changamoto ya maisha yake ili awe imara katika safari ya maisha yake. Naamini iko siku nitapata muda mzuri, nitaweza kufanya hivyo wakati ukifika. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, atuondolee maradhi, atuwezeshe kuwa na wakati mzuri wa kuyazungumza hayo, wa kuyafanya hayo wakati ukifika. Kwa hii ni nukta yangu ya kwanza, na tajitahidi kwa kweli nisitoke ofisini hadi tuhakikishe klipu hii imewasili Omani na klipu hii imewasili katika jiji la Bujumbura, na kueneza kwenye magrupu yote ya watu wa Burundi na kuwatumia watu ambao wanasema uongo bila aibu mchana kweupe, ili waweze kuona ndicho ambacho sicho. Kingine, dada wa Omani anasema, T.R.Msigwa, dawa iliyokuwepo Omani, kauli yako inaonyesha kuwa bila 4A9 jambo halijaenda kuwa madhubuti. Vipi juu ya jambo hili? Ni kweli kabisa. Dawa ni 4A9, lakini fahamu dawa tulioipeleka Omani tuliitengeneza maalum kwa sababu ya package yake. Kupeleka 4A9, 4A5 Chamin T ilikuwa ni changamoto, ili tulazimu tutengeneze katika mfumo mmoja kwa niaba ya usafirishaji, kwa sababu nilikuwa sijajua kumbe hata ndugu zetu wa Zanzibari wana makampuni mazuri ambayo wao wanasafirisha kwenda Dar. Rahisi kwangu ilikuwa kupitia Dubai. Kwa hiyo dawa nikawa natoa hapa zinakwenda Dubai, na Dubai zinaruka zinakwenda Omani. Sasa changamoto ikawa pale Omani, lakini tulivyopata kupimwa dawa hiyo ikawa hakuna kizuizi tena dawa kuingia Omani. Kwa hiyo sasa hivi nimemwahidi tunataka kutatua tatizo la sukari Omani. Nimemwambia yule rafiki yangu, lakini na dada yangu pia nimemwambia, na bahati nzuri kaniambia akamtuma mtu Tanzania au kamwagiza mtu Tanzania aje aonane nami, nitampa dozi 5 au 10, ataziuza kwa bei ya promotion. Lakini naamini tatizo la sukari katika taifa lao inaweza ikawa historia kama mtu atatumia dawa ile, na inatoa majibu kwa haraka sana. Ni vizuri zaidi kula 4A9 na kula hiyo, lakini itaondolea wale wasumbufu ambao hawataki mambo ya kuchemsha na nini. Akitumia hiyo sukari itakuwa haipo, ganzi na matakataka yote yale yanayosababishwa na sukari yatakuwa yameondoka. Kwa hiyo nitasubiri amwagize mtu huyo anaostahiki kuagizwa kwangu. Nitampokea, nitamkabidhi, naye naamini atafikisha, lakini lazima sisi tumpe yule mtu ambaye kwa kweli tumeishi naye muda mrefu, ni mwaminifu kwetu, ni mkweli kwetu, ni mtu ambaye anafanya mambo unakitizama, unajua anafanya kutoka ndani ya moyo wake. Hafanyi mambo kwa istizai, hapana, anafanya mambo unamwona kabisa anapenda kuona watu wanaimarika, anapenda kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Mtu wa namna hii sisi tunaona hatuna sababu ya kuachana naye, ni lazima tuendelee kumheshimu kama ajenti wetu katika taifa la Omani. Wengine watakuja wengi na wataendelea kuwepo, lakini msingi imara utakuwa ni kwake, na tutakwenda kuzindua ofisi Omani. Ipo kwa dada yetu anaendelea kufanya kazi, lakini Mungu akinipa nafasi ya kwenda nitakwenda kuzindua, na tutaendelea kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika mataifa ya Kiarabu, wanaendelea kupata changamoto nyingi za nguvu za familia na mambo mengineyo kwa sababu hiyo. Lakini lazima watambue bei inauzwa Omani ni bei hafifu, ni bei ndogo kuliko bei inauzwa Tanzania na bei inauzwa katika hizi nchi za Afrika.
Lakini na wao baadaye watambue yale mambo yao ya riali 10, 20. Na si hatuna muda nao tena, mambo hayo hatuna. Anayetaka dawa kwetu ajivae vizuri ili aweze kupata kitu ambacho ni kizuri zaidi na kinatengenezwa kwa gharama, sio urahisi hivyo kama mtu anavyofikiria. Kuna dawa nyingi tu, kuna watu wengi tu, kuna vijana wengi tu kule ambao sisi tumechangia mawazo yetu kwao, ambao wanafanya kazi hizo, na mimi nikienda wananiheshimu, wananipa ushirikiano wa kutosha kabisa. Natumia magari yao kufanya mizunguko yao, wananipa kampani nzuri sana kama kiongozi wao au kama mtu mwenye taaluma kubwa zaidi yao katika taifa hilo ambalo wao ni wanataifa wanaheshimika sana katika taifa hilo, lakini wakiniona nimefika wanajaribu kuvua lile joho lao na kunipa nafasi hiyo. Na washukuru sana kutokana na utiifu huo na ukarimu huo ambao wao wananionyesha, Watanzania, wa Kenya wanaoishi Omani ambao asili yao ni huku, lakini wamehamia kule, wamekuwa raia wa kule, wanaishi kule na wanafanya kazi ya matibabu kule. Kwa hiyo nao nitumie fursa hii niwaambia, nimeandika kitabu, unaweza kumuona bibie pale akawapa kitabu hicho na wakakisoma, kitawasaidia sana katika harakati za kutibu na kupambana na matatizo yanayowagusa watu katika kila sekta katika safari ya maisha. Hizi ni nukta mbili ambazo nimependa kuzizungumza katika siku ya leo. Nirudi kwenye kawaida yangu na desturi yangu, kila ninapopata fursa huzungumza maneno machache kutokana na yale ninayoyapata kwenye vipimo. Leo utaona mahojiano ya T.R.Msigwa kwenye vipimo au mazungumzo ya T.R.Msigwa na baadhi ya wagonjwa ambao wao ni madaktari. Kati ya daktari mmoja anaokaa mkoa mmoja ambao singependa kutaja jina, lakini mwenyewe kauzungumza kwenye mahojiano yangu mimi na yeye, nilimuuliza swali moja tu: mnawaambia watu hakuna dawa, vipi wewe unakuja kutafuta dawa wakati kuna karanga za bure na nyie ndio mnasimama kuambia watu hakuna dawa? Akasema tunafanya kwa sababu tu ni moja ya kazi, lakini kwa kweli haistahiki na haipendezi, na mimi nimechoka, ndio maana nimekutafuta wewe. Nikamuuliza una umri wa miaka mingapi? Akataja miaka yake. Kwa nini unasema uongo? Yaani unakubali kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya kazi unasimama unanadi uongo hadharani pasipokuwa na sababu yoyote ya maana. Kwa nini usimwambie ukweli mtu muhusika? Na kwa wazi akasema tatizo ni kazi, maana ukisema ukweli watakufunga au watakuwekea kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo watu wengi wanasema yasiyokuwa ndani ya nafsi yao kwa sababu ya watu waliokuwa mbele yao, kwa sababu ya kazi walizokuwa nazo. Wito wangu unaoitwa mgonjwa, tafuta nafasi ya kutafakari kwa kina. Wewe sio mbuzi, wewe ni binadamu. Jaribu kufanya tafiti ya kile unachopewa, fanya tafiti ya kutosha ya kile unachokisikia ili uweze kuchukua hatua madhubuti, kwa sababu anayeumwa ni wewe, si mwingine. Na wewe ndio unapata changamoto hiyo, na wewe ndio unapata faida hiyo kama ipo, na kama changamoto unaipata wewe, ni lazima ujitambue, lazima utambue unachofanya na ufanye unachokijua. Nimeona hii iwe nukta yangu ya tatu katika mazungumzo yangu ya leo ambayo ni mafupi sana. Sina imani kama itafika dakika 30 kutokana na muda ambayo sio rafiki kwa siku ya leo. Nimeona ni vyema niwashauri watu au niwaeleze watu kuchukua hatua madhubuti au kufanya tafiti madhubuti au uchunguzi madhubuti kutokana na kile ambacho wewe unakitumia. Kaja kijana mmoja kutoka Ukerewe amekuja, maskini ya Mungu, anasema ndo mara ya kwanza kufika katika jiji la Dar es Salaam, lakini mapenzi yake ilikuwa ni kuniona mimi T.R.Msigwa. Hakutaka kuagiziwa, hakutaka chochote. Yeye alichokiona kwenye simu aliniambia mimi nitakufuata Dar es Salaam, na mimi nikamkaribisha karibu Dar es Salaam. Nilimuuliza kwa nini umeacha kula karanga? Akanambia mimi nilikuwa na tatizo la kifua kikuu. Nikapewa dawa hizo za muda wa miezi kadhaa, lakini changamoto niliyoipata niliamua kuachana nazo kwa sababu tu sioni kama nitapata tija ya kutosha. Kwa nini nina shida?
Ziongezeke kwanza shida, baadaye ndio niambiwe kuna matumaini yatakuja, wakati naendelea kuumia. Kwa hiyo nimeachana na utaratibu bila kushawishiwa na mtu yote, lakini imenilazimu nikutafute nije kwenye mkoa ambao sijawahi kufika tokea kuzaliwa kwake, ili aje akutane na mimi ili aweze kuona ananufaika vipi na yale aliyokuwa nayo katika kichwa chake au maswali yake aweze kuniuliza na niweze kumpa majibu. Jibu langu lilikuwa ni rahisi tu, siwezi kuingilia maamuzi yako. Ninachojua ninaweza nikakusaidia, lakini ninachojua kuna wanaowahi kupata mafanikio haraka kama wanakuwa makini, na tunachunguza kwa nini asipate mafanikio ili tumfikishe mtu kwenye mafanikio tunayokusudia. Naamini kama utatumia kwa ufanisi, kila baada ya wiki moja au mbili tunatakiwa kujua tulikuwa wapi, tuko wapi, tunatakiwa kwenda wapi kwa vielelezo ya vipimo. Na hili ndio jambo ambalo sisi tumelea sisi, na bahati nzuri kuna vijana wengi wanaiga utaratibu huo, lakini wanachemka hata kwenye vipimo wanavyovitumia, kwa kweli havina maana yoyote ile. Inaonyesha kabisa tatizo la kukopi au tatizo la kuiga. Maana yake utaiga kile ulichokiona, lakini utashindwa kuzalisha kile ambacho wewe unakijua au una uwezo wa kuvumbua au wa kufikiri ukatanua wigo, kwa sababu sio kipaji chako, sio taaluma yako. Wewe umedandia tu au umeiga tu kwa lugha nyingine. Ndiyo maana kunakuwa na changamoto kubwa ya kufikia katika lengo zuri, na hatimaye ndio mtu anawaza sasa kuwaza mabaya, kuwaza kumfanyia mtu mabaya katika safari ya maisha yake. Usiwe ni miongoni wa kusababisha mtu ateseke au kudhuru maisha ya mtu au kero kwa mtu. Usiwe katika watu wa namna hiyo, kwa sababu dunia ndo hii na kila kitu kiko hapa duniani. Ni lazima upate jawabu juu ya jambo hilo ambalo wewe unalifanya katika safari yako ya maisha. Kikubwa ni kuwa makini, na umakini ni ule wema ambao tulisema katika kipindi kilichopita. Unaweza ukafanya mema ikawa ni sababu ya kudhurika, na unaweza ukafanya mabaya ikawa vile vile ni sababu ya kutokudhurika. Lakini lazima ufanye kazi au ufanye jambo kwa kiasi, lazima upime. Nikatoa mfano, taaluma ya mtu inaweza ikampeleka sehemu mbaya, udaktari wa mtu unaweza ukampeleka sehemu mbaya. Lakini vile vile nikatoa mfano hata wa kisu tunachokitumia. Kisu tunatumia kumenya muhogo au kumenya tango au kumenya chungwa na kadhalika. Lakini kama haukuwa makini, unaweza ukajikata na ikakuletea jeraha, huenda ukapata tetanus au ukapata tatizo lingine kubwa kwa sababu ya kutodhani kama kinaweza kikakudhuru, kwa sababu haukuwa makini kutokana na kile unachokifanya. Ni vizuri zaidi ukafanya kile unachojua. Na hii umekuwa ni ushauri wangu kwa watu wengi sana. Sisi tunashukuru katika taifa la Tanzania, watu wameruhusiwa kusajili dawa zao, watu wameruhusiwa kupima dawa zao, watu wamekwenda mbele zaidi kutokana na kile wanachokifanya, lakini wajibu ukifanye katika utaratibu ambao unakubalika au umepitishwa kutokana na sheria ambayo husika kwa taifa husika. Hili ni jambo zuri zaidi. Ushauri wangu kwa watu wengine ni vizuri kama hujasema, lazima ujue, sio kila anayekusikia unamshinda elimu. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Kuna watu wanakusikiliza wanajua kuliko unavyodhani. Lakini kujiweka salama zaidi, kwanza ni vyema upime kitu unachofanya kabla hakijaenda kwenye matumizi ya watu. Ukikipeleka kitu kwenye matumizi ya watu kama hujajua kitu kile kina usalama kiwango gani, maana yake uwezo wako wa kutafakari mambo, uwezo wako wa kufanya mambo ni hafifu, na huenda unabahatisha kile unachofanya. Lakini ungekuwa unajua unachofanya ni kitu salama, kimepitishwa na mamlaka husika kuwa ni salama, unaweza sasa kuanza kufanya kutanua wigo wa tafiti ili ukusanye taarifa nzuri zinazotoka kwa watu kutokana na kile unachokifanya. Una kazi kubwa ya kuwaelimisha watu, kwa sababu kizuri kinajiuza, kibaya kinajitambaza, kama wanavyosema Waswahili. Lakini umakini ndio jambo muhimu zaidi unaotakiwa kwenye safari ya maisha. Kinachofanya T.R.Msigwa asiwe na hofu kuzungumza kile anachozungumza. Kwanza ni uhakiki au umakini wa kile tulichofanya, na hatukukurupuka tu. Si tumeanza katika TV, hawa wote waliokuwa maarufu leo walikuwa bado hawajaanza, lakini tulijiuliza, tuna ushahidi wa kutosha? Tukiambiwa tuthibitishe? Tukasema hapana, tusiwe na haraka, tuanze taratibu. Tumeanza taratibu, hatimaye tumekusanya ushahidi wa kutosha. Ni maradufu ya ushahidi wa kisayansi kutoka kwenye vyumba vya kisayansi au utaratibu wa kimagharibi. Tulichokifanya ni zaidi ya hicho, kwenye kansa, kwenye sukari, kwenye VVU, kwenye magonjwa mengine mengi sana. Sasa tumefika, kazi yetu iliyobaki ni moja tu, ni kutoa elimu kwa wahusika, watu wajue na wasijue kutoka kwenye mdomo wa T.R.Msigwa, wajue kutoka kwenye ushahidi ambao umetokana na kile alichofanya T.R.Msigwa. Hili ndio jambo ambalo tumeasisi kipindi kipya ambacho kitakuwa kinakwenda, tunakusanya taarifa. Tumeanza kutuma message, wengine wanaanza kutujibu, lakini vile vile tunaendelea kukusanya taarifa ambazo tutazitoa. Watu wa kwanza tumesema tutaanza na watu 100, lakini awamu ya pili ni watu 500 tayari wako katika gurudumu letu. Awamu ya tatu ni watu 1000 ambao tayari wapo. Kazi yetu sisi ni kuwafuatilia na kukusanya taarifa kutoka kwao. Baada ya hapo tutaiwakilisha taarifa hiyo duniani. Tunaweza tukaenda kuitolea katika taifa lote la Kiarabu au taifa lolote, mradi duniani wajue kumbe ala, kuna mtu Tanzania amefanya jambo fulani kwa faida ya Watanzania wenzake. Tatizo la Watanzania, baadhi ya Watanzania hupenda kuwapiga mawe watu wenye vipaji na wenye uwezo kuwashinda. Hawajifunzi ili wachukue hatua madhubuti. Wivu, choyo, ubinafsi ndio speed governor inaifanya Afrika na Tanzania kuwa hapa tulipo leo. Ni aibu Tanzania kuwa hapa ilipo leo, na mtu bado anaongea bila haya, bila aibu kuwa ameenda shule. Ni aibu sana Mtanzania kujinasibu mbele za watu wameenda shule kwa haya tunayoyaona katika mitandao na yanayofanywa na watu ambao tunaamini wameenda shule. Ni fedheha kubwa sana. Tembea katika nchi ambazo unaweza kusema watu wao wameelimika, una kila sababu ya kusema hivyo. Kwa mfano, kuna taifa moja tu wana vitu viwili tu. Nilikuwa nakaa na rafiki yangu mmoja pale wa Dadei pale, ananicheka kila dakika tu. Naambia bwana, mimi sio mwanasiasa bwana, tuongee yetu. Lakini ana kila sababu ya kukejeli nchi aliyotoka kutokana na nchi aliyokwenda. Kipindi sisi tuko vizuri, wao hawana lolote, lakini wametumia miaka michache wamebadilisha taifa lao na uchumi wao, na ukifika kwenye taifa lao unaona kabisa hawa wameelimika, kwa hiyo taifa lao linakwenda vizuri. Na wana nini? Wana gesi tu na mafuta, lakini mna kila kitu. Kazi fitina tu, majungu, choyo, ndio tatizo la wasomi wa Afrika. Na mimi siongei kwa sababu ya Tanzania tu, mimi naongea kwa sababu ya mataifa mengi. Mimi najulikana mataifa mengi sana, na watu kila kona wanamsikiliza. Kila ninapokwenda Msigwa unatumalizia bando, hatulali bila kusikiliza. Kila wakati tunakusikiliza, unaongea vitu vya maana, unatupa matumaini, unatupa faraja, tunaona kazi unaofanya iliyotukuka. Ndio maana napata fursa ya kuongea, kwa sababu naongea na watu wa Malawi, naongea na watu wa Zambia, naongea na watu wa Msumbiji. Kila kukicha napokea wageni kutoka kila nchi, wanakuja kuniona kwa kile ninachokifanya na msaada nawasaidia kutokana na maradhi yanayowasumbua mbalimbali. Ndio maana sisi bado tukienda katika nchi ya nje tunaenda kutembea tu kupumzika mwezi mmoja au siku 5, 10, wiki, tunarejea nchini, kwa sababu wagonjwa wanatutafuta, wanakuja ndani ya taifa letu, sisi hatuendi huko. Ndio maana nimeamua kutoa ufafanuzi wa ndugu zangu wa Burundi. Tulitaka kumpa ndugu yetu huyo, tulimpa, lakini tukagundua mambo mengi ambayo sio mazuri, ndio maana tukakatisha. Nirudie kusema tena, hatuna agent katika taifa la Burundi na hakuna kinachotokana. Sisi tunatengeneza Burundi, lakini tunachokitengeneza kinajulikana na tunampa mtu mmoja, hatumpi mtu dozi zaidi ya moja, kwa sababu tunajua wataenda kufanya ndivyo sivyo. Na package yetu na iliyoonyeshwa na watu wa Omani ni tofauti, ni tofauti. Ile ilikuwa ni package ya kwanza, sasa hivi tulishabadilisha package hiyo, iko kwenye package nyingine.
Kama pekeji hiyo inaendelea kutokea Burundi, basi mnaendelea kuibiwa. Ndugu zangu Warundi, poleni sana kwa wizi unaowakuta kwa kuuziwa dozi kwa 150,000. Sisi hatuko huko wala hatufanyi hilo na wala hatuna mwakilishi katika taifa la Burundi. Tunasema alikuwa, na nimesema kwa ufasaha zaidi na nimeeleweka vizuri, na nikimaliza hapa nitatuma klipu hii Omani, na Omani wataituma Burundi na itasambaa katika magrupu ya Burundi. Nafikiri tutakuwa tumelimaliza hilo, tumelielekeza hilo na watu watakuwa sasa wamefahamu. Unaweza kuniuliza ndugu zangu kutoka katika taifa la Burundi, tumia 0752819047, nitakujibu. Tuma ujumbe wako kwa WhatsApp, nitakujibu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.